Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, na karibu tena katika sehemu nyingine ya taarifa zetu kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa katikati ya mji huu wa Unguja. Tupo hapa mtazamaji kuja kuungana na serikali juu ya kuweza kutekeleza maagizo ambayo Waziri Masoud, ofisi ya Rais, tawala za mikoa, hivi karibuni aliagiza mamlaka mbalimbali kuhakikisha Zanzibar inakuwa safi, Zanzibar inakuwa ya kuvutia. Leo majira ya alfajir, waziri amejitokeza hapa kuja kuungana na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vikosi mbalimbali vya SMZ vikiwa vimepamba moto katika kuhakikisha wanaosafisha mji na mji unakuwa safi. Tupate fursa mtazamaji ya kuona lakini kumsikiliza Mheshimiwa Waziri.
Azma ya zoezi letu hili ni kuunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ambaye pia ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ katika swala zima la usafi wa miji yetu. Kwa nataka nichukue nafasi hii kipekee kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuonesha kwa maana swala la usafi ni swala letu sote. Sio swala la manispaa peke yake, sio swala la watendaji wa serikali peke yao, lakini swala mtambuka kwa kila mtu linayemgusa. Kwa ndio maana leo tukaamua idara maalum zetu zikiwa ni sehemu ya jamii, zikiwa ni sehemu ya wananchi wa nchi hii, kuonesha kwa vitendo kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika swala zima la usafi. Tumekubaliana tunaanza saa 12 na saa 12 tayari shughuli hii imeanza. Bahati nzuri sisi hapa Mnazi Mmoja tunaanza na KVZ, lakini idara maalum nyingine zote zipo katika barabara mbalimbali na maeneo mbalimbali. Niwasihi tu wananchi wote tutoe mashirikiano, lakini na sisi wapiganaji wakati wa kufanya zoezi hili niwasihi tulifanye kizalendo kwa uadilifu mkubwa bila kutengeneza chochote ambacho kinaweza kikasababisha jambo ambalo pengine lingeleta kuwakwaza wananchi wetu. Mwisho wa siku usafi kukamilika utatunufaisha sisi sote.
Zoezi hili la ufanyaji wa usafi lilikwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Waziri aliweza kupita katika maduka mbalimbali kuangalia je, wafanya biashara wale ambao wenye tabia za ukaidi waliofungua maduka, akaweza kutoa onyo na kuwaamuru wayafunge maduka ili kila mmoja awe ni sehemu ya ajenda hii ya kuweza kusafisha na mji wetu uwe safi.
Huyu bwana anauza hapa, ameweka hizo viazi vyake, ameuza vitunguu, lakini angalia kwenye mtaro wake. Manake kama yeye anatupa hivi na wengine wanatupa hivi, kesho hapa pataziba. Hatuwezi kwenda hivyo. Swala la usafi sio la manispaa peke yake. Na bahati nzuri mkurugenzi wa manispaa huko, sheria zipo, yoyote mtakaye baini anatupa ama anafanya uharibifu wa kutupa taka kwa maksudi, msimuone, lakini mchukulieni hatua. Lakini kitu kibaya zaidi, tumetoa matangazo kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kapita, gari limepita. Leo fanya usafi katika mji wetu huu, wananchi washiriki wengi huko wanashiriki, wengine ushiriki wao sio lazima ushike mfagio, lakini hata huyu kafunga kashiriki, yule kafunga kashiriki, hawa wamefunga maduka yao wameshiriki. Sasa haiwezekani wewe unauza, maana yake ni gani? Maana wewe ni mkubwa kuliko serikali, wewe usafi haukuhusu, ama wewe ni katika wale walalamikaji tu. Maana kuna watu kazi yao ni kulalamika tu, hakuna kinachoendelea, hakuna uchafu tu. Yeye mchafuzi mkubwa, yeye anasema uchafu.
Asilimia kubwa ya zoezi hili limeendeshwa na vikosi mbalimbali vya SMZ, na kwa kweli kazi ya usafi ni kazi ya kila mtu na utunzaji wa mazingira unastahiki ufanywe na kila mmoja wetu. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana akawa na haya ya kuzungumza.
Tuwe tuna utamaduni wa kuangalia mji wetu kuwa safi. Sote tunafahamu kwamba mji unatakiwa uwe safi kila wakati. Kwa hiyo leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu sana sana sana, Mheshimiwa Masudi. Tumeanza leo kuliamsha asubuhi na makamanda wetu na vijana wetu, vikosi vimegawika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukakuta leo mji mzima Ndani na nje ya vitongoji ya ndani ya mji wa Mjini Magharibi. Leo tunafanya zoezi hili. Kwa hiyo dhamira kubwa ni ile ile ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi wakati wote. Kwa hiyo pia niwashukuru sana vikosi vyetu vya SMZ. Hapa unapotuona tuna KVZ, lakini tuna Fire, tuna JKU, tuna magereza, tuna KMKM. Leo vikosi vyetu vyote vitano vipo hapa pamoja na wananchi na wilaya zote tunashiriki katika swala la usafi.
Hili ni jambo jema na kwa kweli ni jambo la kuigwa, na sio kuwa hii ni kazi ya vikosi vya SMZ, bali ni wajibu wetu kuweza kutunza mazingira. Umaridadi wetu usibakie kwenye nguo zetu, bali umaridadi wetu uwe katika mazingira yetu. Tusafishe maeneo yetu, wafanya biashara wafanye usafi katika maeneo ya biashara, lakini pia na sisi katika maeneo yetu ya makazi, na tuwe wadau wa usafi, tutunze usafi ili mji wetu uendelee kuwa safi na uendelee kubaki salama. Zoezi kama hili litafanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi, hivyo wananchi na wapenda usafi na wadau wote tunao nafasi ya kushiriki katika zoezi la ufanyaji usafi katika mji wetu, ili mji wetu uendelee kuwa bora na kivutio kwa kila ambaye atakayetembelea visiwa hivi. Nikikamilisha taarifa hii kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Salum Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.